Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika jambo kubwa kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika kipindi kilichoisha tulizungumzia suala zima la malezi, na kutokana na umuhimu wa malezi, kutokana na mada hii, ninaona katika kipindi hiki pia cha leo Maal Quran ijikite katika kuzungumzia suala hili la malezi, kwa sababu malezi ni kitu muhimu, na hasa ukizingatia katika jamii tulionayo ama katika wakati tulionao, ni jambo ambalo limetupwa, limeterekezwa, ni jambo ambalo limekuwa halina nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ni vizuri tukajikita katika jambo hili kwa lengo la kuwataka watu sasa warudi katika kukulea vizazi vyao, kuvisimamia vizazi vyao hatua moja baada ya nyingine, ili vizazi viwe salama duniani na kesho akhera. Nitarudi moja kwa moja katika nasaha ama wasia wa mzee Luqman kwa mwanaye. Tumeishia katika jambo la pili ambalo alisema, ya bunayya in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Leo tunakwenda kwenye jambo la tatu. Katika kipindi chetu cha leo tunaanza na jambo la tatu. Jambo la tatu, mzee Luqman akasema kumwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimis salah, simamisha swala tano, simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, uwaamrishe watu mema na uwakataze watu mabaya. Mzee Luqman anamwambia mwanaye, aqimis sala, simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, na uwaamrishe watu mema, wanha 'anil munkar, na uwakataze watu mabaya, wasbir ala ma asabak, na kisha ufanye subra juu ya yale ambayo yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika kufanya hivyo ni katika majambo yanayoazimiwa, katika majambo yanayotakiwa. Ndugu zangu, jambo la tatu, mzee Luqman anamwambia mwanaye asimamishe swala, manake aswali. Aswali. Swala ina nafasi gani? Ina nafasi gani katika maisha ya mwanadamu? Ina nafasi gani katika maisha ya Muislamu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari, hakika swala inamkataza mtu machafu, inamkataza mtu maovu. Kwa hiyo swala inamtengeneza mtu tabia, inamwandaa mtu kitabia, awe na tabia nzuri na asiwe na tabia mbaya, asiwe na tabia ya uzinifu, wala asiwe na tabia ya wizi, asiwe na tabia ya ukatili, asiwe na tabia ya ujambazi, asiwe na tabia ya ulawiti, asiwe na tabia ya ushirikina, asiwe na tabia mbaya, asiwe na roho mbaya. Hii ni swala inayomwandaa mtu awe hivyo. Thawabu weka pembeni. Haya ni matunda ya mtu anayeswali swala tano, lakini huku akielewa anachofanya ndani ya swala, kama anavyosema Sheikhuna Uthaymin rahimahullah, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inamkataza mtu machafu na mabaya. Idha sallaha ala wajhi umira bihi, pindi atakapoiswali hiyo swala kwa namna atakayokuwa ameamrishwa. Kwa hiyo swala inamkataza mtu machafu, swala inamkataza mtu maovu, inamkataza mtu mabaya pindi atakapokuwa anaiswali kama alivyoelekezwa na sheria, kama anavyotakiwa na sheria, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Kwa hiyo mtu mwenye kuswali swala tano kwa namna alivyoelekezwa na sheria, basi swala hii inamkataza machafu, inamkataza na maovu.
Tumesema machafu, uzinifu, ulawiti, uongo, tugani, munkar, ukatili, kuwanyang'anya watu mali zao. Yote haya yanaingia katika munkar, na yote haya yanakatazwa na ibada ya swala. Swala ndiyo inayomsafisha mtu asiweze kuyakurubia mambo haya, asiweze kuyafanya mambo haya. Mzee Luqman anamwambia mwanae, wa aqimi salah, simamisha swala tano, simamisha swala. Waamuru bil ma'ruf, kisha amrisha mambo mema. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye maneno mazuri? Nani aliyo mwema? Nani aliyo mzuri? Nani aliyo bora kuliko yule ambaye anayelingania kwa Allah na akafanya matendo mema na akasema hakika mimi ni miongoni mwa wanyenyekevu, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Nani aliye bora kuliko huyu? Kwa kulingania, kuwafikishia wengine mambo mema, hili ni jambo adhimu, ni wito huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmekuwa ni watu bora nyinyi, lakini mmekuwa bora kwa sababu ya watu, mmetokana na watu. Watu gani? Wao watu wanafanya nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mambo mema alafu mnakatazana mabaya. Kwa hilo ninyi mmekuwa ni umma bora, kwa sababu nyumati zilizotangulia wamepata laana kwa sababu kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya'malun. Wamelaaniwa kwa sababu walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. Na Allah anasema ni mabaya sana waliokuwa wakiyafanya. Kitendo cha wao kukalia kimya maovu yanayofanyika mbele yao, wao wakaishia kuyatazama tu, ni jambo baya sana waliokuwa wanalifanya, na ndio maana wamelaaniwa. Kwa hiyo Mzee Luqman anamwambia mwanaye, waamuru bil ma'ruf, amrisha mema, wanha anil munkar, na ukataze mabaya, kwa sababu juu ya kazi hii ndio kuna usalama wa maisha ya viumbe, ndio kuna usalama wa maisha ya viumbe juu ya mgongo wa ardhi, na ndio kuna usalama wa maisha ya viumbe baada ya kuondoka katika ardhi hii. Kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na ndiyo kilichowaleta mitume kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Kazi hii ni adhimu. Mzee Luqman hakutaka kuiacha, kuiweka pembeni. Miongoni mwa nasaha zake kwa mwanaye, miongoni mwa mawaidha yake kwa mwanaye, akamwambia aqim salah wa amuru bil ma'ruf, simamisha sala, swali mwanangu, lakini usisahau kuwaamrisha watu mema, waamrishe watu wafanye mema. Adhabu itakapokuja haichagui kama watu wataacha kuamrishana mema wakaishia kuyafanya yanayomkera Allah, yanayomuudhi Allah, basi adhabu ikija hachagui Allah, wote watakumbwa na adhabu, alafu chaguo ni huko mbele ya safari. Mzee Luqman anamwambia mwanaye aqim salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kisha akamwambia wasbir ala ma asabak, kisha mwanangu, katika haya nayokuambia uwe na subra juu ya yale yatakayokukuta, uwe mvumilivu, uwe mvumilivu juu ya yale ambayo yatakayokukuta mwanangu, kwa sababu hilo jambo ni jambo muhimu, ndiyo kazi ya mitume. Hivyo unaweza ukapatwa na mitihani na misukosuko kama walivyopatwa mitume. Kwa hiyo uwe tayari kufanya subra, uwe tayari kuvumilia. Ni jambo adhimu, ni jambo tukufu, ni jambo zito la kuwalingania watu kheri na kuwakataza mabaya, kwa sababu katika jambo hilo ndiko kunakopatikana amani. Inapatikana amani, unapatikana utulivu, inapatikana furaha, inapatikana huruma, unapatikana ubinadamu, unapatikana utu ndani ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hili ndilo analolisema Mzee Luqman kumwambia mwanaye, hili jambo asiliache mwanaye. Kisha Mzee Luqman hakuishia hapo, akamwambia wala tusair khaddaka linnas, wala usiwatazame watu kwa dharau, usiwadharau watu.
Mheshimu kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja mpe haki yake. Usimwangalie mtu kwa jeuri, usimwangalie mtu kwa dharau, usimwangalie mtu kwa kumnyanyapaa. Wala tusair khaddaka linnas, usiwadharau watu. Kisha akamwambia wala tamshi fil ardi maraha, mwanangu usitembei kwa majivuno katika ardhi, ukajiona wewe ndio wewe umefika, hautaondoka wala hautaugua wala hautaondoka katika mgongo wa ardhi. Wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi kila mwenye majigambo na mwenye majivuno. Mzee Luqman anamwambia asijione bora yeye kuliko wengine, asijione kwamba yeye ndio mkamilifu kuliko wengine, wengine wote wamepotea, yeye peke yake tu ndio mkamilifu. Akatembea kwa majivuno na majigambo juu ya mgongo wa ardhi. Anamwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, ndugu yangu katika imani, mpenzi wa kipindi cha Maal Quran Kishki TV, baada ya kutoka mapumziko tunaendelea na mada yetu ya malezi, na tunaanza kujifunza kwa Mzee Luqman alayhi salam, namna gani alivyomlea mwanaye, ni nasaha gani alizokuwa akimnasihi mwanaye, ni mawaidha gani alikuwa akimpa mwanaye. Tumefika kwenye hatua Mzee Luqman anamwambia mwanaye wala tusair khaddaka linnas, usiwatazame watu kwa dharau. Wala tamshi fil ardi marha, wala usitembei katika ardhi kwa majivuno, kwa majigambo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Allah hampendi kila mwenye kujifakharisha, mwenye fahari, mwenye majigambo, mwenye kujiona bora kuliko wengine, Allah hampendi. Sikiliza nasaha hizi ndugu yangu katika imani. Sikiliza maneno haya, maneno adhim, wasia adhim, nasaha adhim kutoka kwa Mzee Luqman kwenda kwa mwanaye. Lakini hakuishia hapo, akamwambia waqsid fi mashika, fanya mwendo wako uwe kati kwa kati, usitembee kwa majivuno sana, wala usitembee kwa unyonge sana, tembea mwendo wako uwe kati kwa kati. Kisha akamwambia waghdud min sautika, shusha sauti yako unapokuwa unaongea na watu. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti mbaya kuliko zingine ni sauti ya punda. Nasaha za Mzee Luqman tuzilete katika maisha yetu, mimi na wewe kama wazazi. Je, imetokea hata siku moja kukaa na watoto wetu tunawaeleza maneno haya? Imetokea hata siku moja kukaa na watoto wetu tukawahofisha juu ya Allah, tukawajenga hofu juu ya Allah, tukawajenga kufanya kazi ya Allah, tukawajenga tabia njema katika jamii, tukawaonyesha kwamba wao wanatakiwa kuwa na tabia nzuri? Bali sisi tumechukua nafasi nyingine, tukawanunulia CD nyingi za katuni watoto wetu tukawawekea ndani. Walimu watoto wetu kitabia ni katuni, katuni. Kwa hiyo watoto wetu wanapata elimu ya kitabia kutoka kwenye katuni, kwa sababu baba yupo kazini, mama yupo kazini, mwalimu wa mtoto ni katuni. Walioweka yale makatuni sio wajinga, wanaelewa. Na vipindi vya katuni havilipiwi, sio wajinga waliofanya vile. Wanakupenda kwa kiasi gani wewe? Au wanampenda mwanao kwa kiasi gani? Watakwenda na katuni, mwisho wake katuni itatoka kwenye mstari, inaingia kwenye mapenzi wazi wazi. Watoto wanajifunza machafu, watoto wanajifunza mapenzi kabla ya umri wao kufika kupitia katuni.
Mwisho wake watoto wanafanya mambo ya ajabu, watoto wanafanya vituko na umri wao mdogo walionao, lakini wanafanya mambo ya ajabu, matukio ya ajabu. Si tunaona, si wanaangalia katuni tu, CD zimejaa ndani za katuni. Watoto walimu wao sasa hivi ni makatuni. Baba kama sio katuni basi ni filamu za Kituruki. Hao ndio wamebakia walimu watoto wetu sasa, vijana wetu. Filamu za Kituruki, filamu si za Kibongo, si za Nigeria, sijui nini. Yaani haya utandawazi huu ndio umegeuka kuwa mwalimu wa watoto wetu. Kwa nini tusiwapate mashoga? Kwa nini tusiwapate mapanyarodi, mambwa mwitu? Kwa nini tusiwapate mafisadi? Kwa nini tusiwapate watu ambao ni tatizo katika jamii? Mama ameacha nafasi yake, baba ameacha nafasi yake, wamepewa watu ambao ajabu ajabu ndio wanapewa kuwa walimu wa watoto, walimu wa familia. Au labda dada wa kazi. Dada wa kazi ambaye tumekwenda kumchukua kijijini, hatujui amelelewa vipi. Tumemlea pale juu, tunamkabidhi watoto, tulelee watoto wetu. Baba hayupo, mama hayupo, watoto ambao wanalelewa na msichana wa kazi ambaye hatujui kalelewa vipi. Lazima taifa litaendelea kugharamika, lazima maafa yataendelea kutokea, vitendo vya ulawiti vitakuwa vingi, vitendo vya ukatili vitakuwa vingi, kwa sababu hatuna mikakati ya kudhibiti vitendo hivi, familia baada ya familia. Tutaishia kulalamika tu, na wala Allah hatutusamehe kwa sababu ya kulalamika kwetu. Ataendelea kutuletea vitu vya ajabu. Sasa hivi amani hamna. Leo sasa hivi hata mtoto wa kike hana amani kwa babake mwenyewe alomzaa. Mke hana amani kwa mme wake, kwa sababu vifo, ripoti nyingi zinatoka katika vyombo vya habari. Mume kamchinja mke, mume si kamfanyaje mke, mume kafanya hivi mtoto, mama si kamfanya hivi mume. Yaani vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo vinalipeleka taifa katika balaa. Ni kwa sababu ya sisi kuyapa mgongo maneno ya Allah. Turudi kwenye malezi, tupate jamii bora, tupate jamii inayojielewa, tupate jamii inayojitambua. Ni lazima turudi tujikite katika malezi, tulee vizazi vizuri. Leo akina mama wanaogopa kuitwa mama wa nyumbani. Hivi viswahili vimeletwa na nyinyi mnaojiona kwamba mnakwenda na wakati. Mwanamke tena sio wa kulea mtoto, mwanamke tena ni wa kutafuta. Sasa mama naye amekataa kuitwa mama wa nyumbani, anakwenda kutafuta mtoto, analelewa na house girl. Mtoto mwalimu wake ni katuni. Alafu leo mnakuja kupiga kelele kwamba ukatili, ukatili. Ukatili umeanzia kwenu, kwa kuwashajihisha watu wakina mama watoke katika majumba yao, waachane na kulea familia zao. Hilo jambo mmelitengeneza ninyi, kwa kama mmelikoroga kunyweni. Ukatili hautokoma kwa sababu watoto hawana malezi. Ulawiti hautokoma kwa sababu watu hawana malezi. Kitakachowasaidia ni malezi bora. Walelewe malezi ya kumwogopa Mola wao, ya kumtii Mola wao, ya kutaka radhi za Mola wao. Hapa mtoto anaweza kuwa bora. Haya maneno alikuwa anazungumza Mzee Luqman, nasaha hizi za Mzee Luqman kwa mwanae, ni kweli kupitia nasaha hizi anaweza kupatikana teja? Ni kweli kupitia nasaha hizi anaweza kupatikana panyarodi? Ni kweli kupitia malezi haya ya Mzee Luqman kwa mwanae anaweza kupatikana jambazi? La, wanapatikana watu wasioeleweka kutoka katika malezi yasiyoeleweka. Na tumekazania sana kulea mili badala ya roho. Hili ndio jambo ambalo tumejikita zaidi, tunalea mwili badala ya kulea roho. Mwisho wa siku malezi yetu ya mwili yakawa hayana faida kwa sababu roho imekufa, au kwa sababu nafsi imekufa, moyo umekufa, mwili nao pia ukaangamia. Hivi ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala inna fil jasadi mudgha, fahamuni ya kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinyamanyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kinapokaa vizuri basi hukaa vizuri mwili wote.
Wa idha fasadati fasada aljasadu kullu, na kinapoharibika basi mwili wote mzima umeharibika. Ala wa huwa alqalb, sio kingine bali ni moyo. Sasa sisi tuna struggle, tunapata tabu, tunapata shida, tunapata dhiki, tunavumilia haya na yale kwa sababu ya kulea mili. Watoto wana maisha mazuri, lakini moyo tumesahau, ambao ndio salama ya mwili. Moyo ukisalimika ndio mwili umesalimika. Hatudili na moyo, tunadili na mwili. Mwisho wa siku tunakuja kupata watu ambao wao wamesoma, lakini anasema kwamba mimi ni msomi wa degree. Ninamuomba Mungu anibadilishe mwanamke niwe mwanamke mayele, anitie mimba, nimzalie watoto watatu. Hawa ndio ambao tunawataka katika jamii tulionayo. Tunalea mwili badala ya kulea roho. Kulea roho kumekuwa hakuna nafasi leo, bali chenye nafasi ni kulea mwili. Mwisho wa siku tukapoteza wababa. Kuna wababa wengine katika familia zao ni mizigo tu, yaani wao kazi yao wao ni kuleta chakula tu ndani, lakini hawajali kinachoendelea ndani. Watoto wanalelewa vipi? Watoto wanaishi vipi? Watoto wana mwenendo gani? Baba anachojali ameleta chakula ndani, watoto wamekula, khalas, haulizi hiki wala kile. Yaani baba amekaa ndani kama si kama kitu gani tu, yani haeleweki, yani kama vile yeye hahusiki na malezi ya kumlea mtoto. Mzigo wote katuliwa mama. Mama ndo atajua mwenyewe. Baba tia nguvu kwa kukaa na watoto kama alivyokaa mzee Luqman, amekaa na mwanaye, na wewe kaa na watoto wako. Kama una mtoto mmoja, watoto wawili, kaa nao, wafahamishe juu ya Allah, wanasihi juu ya Allah, wape nasaha juu ya Allah, wape nasaha juu ya mtume wao, walee katika kumpenda Mungu wao, walee katika kumpenda mtume wao, ili wawe watu salama katika dunia, lakini pia wawe na maisha mazuri akhera. Lakini kama tutakuwa bado tunajiona kwamba halina nafasi hilo katika maisha yetu, basi tusubiri, tusubiri balaa. Haya ni malezi ya mzee Luqman kwa mwanaye. Vipi malezi ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa wale alioishi nao na kwa Waislamu wote na kwa wanadamu wote katika ulimwengu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anafundisha nini katika malezi yake? Kwa sababu tumemsoma mzee Luqman, mambo haya tuliyozungumza, na wewe yafuate vizuri, yasikilize kwa umakini, yakariri mara kwa mara kuyasikiliza, yaangalie katika Suratul Luqman, ili inawezekana na wewe ukapata njia. Na ndio maana nakariri maneno haya, sio kila mwanaume ana sifa ya kuoa, wala sio kila mwanamke ana sifa ya kuolewa kwa mujibu wa Uislamu. Mwanaume mwenye sifa ya kuoa ni yule mwenye elimu, ni mjuzi, anajua, amesoma dini yake, anaielewa, alafu akawa na tabia nzuri, kwa sababu huyu ni mwalimu kwa mke wake, ni mwalimu kwa kizazi chake. Lakini pia na mwanamke pia anatakiwa awe na dini, awe amesoma dini yake, anaielewa, kwa sababu elimu ndiyo ambayo inayowaongoza katika kuleana wao kwa wao, lakini pia kulea kizazi watakachojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ajue haki za mume wake na mume ajue haki za mke wake. Hapa wanaweza kaishi vizuri na watoto watawajenga katika mjengo mzuri, na watoto wataepukana mwalimu wao kuwa utandawazi, kwa sababu watu wengi wanaharibikiwa kupitia utandawazi, kupitia jamii wanayoishi nayo. Inawezekana mtoto kamlea vizuri, lakini jamii unayoishi nayo ikawa mbovu, basi lazima mtoto wako naye unaweza ukamkosa kimaadili, kwa sababu jamii iliyomzunguka ni mbovu, jamii iliyomzunguka ni mbaya, haina mwenendo mzuri, haina tabia nzuri. Ndugu yangu katika imani, nikukaribisha katika kipindi kingine kitakachokuja cha Maal Quran, ili tuweze kuendelea kulidadavua suala la malezi. Kwa kuishia hapa niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.